Leo nataka tumfahamu kijana huyu aliyejitengenezea umaarufu kupitia mitandao yake ya kijamii kwa kulip sync kurudia nyimbo za mastaa mbalimbali Afrika. D Dumba ndiyo jina analolitumia kwenye mitandao yake ya kijamii, ila majina yake kamili anaitwa Semi Tego Muzafaru. Ana umri wa miaka 35, yani alizaliwa mwaka wa 1987 nchini Uganda. Baba yake ni raia kutoka nchini Uganda, mama yake ni kutoka nchini Rwanda. Ilikuwa si rahisi Dumba kuupata umaarufu alionao wa sasa. Alipitia changamoto nyingi sana mpaka aliitwa gay na watu wengi kutokana na pozi zake za kwenye video. Baada ya kuzaliwa huko nchini Uganda, akiwa na umri wa miaka 10, Dumba alimfuata mama yake nchini Rwanda ambako alilelewa na mama yake huko. Sasa hivi ni mkazi wa nchini Canada katika mji wa Montreal. Sasa ana muda wa miaka 16 akiwa nchini huko Canada na familia yake, ambapo alianza kwenda mama yake, kisha watoto wake watano wakamfuata baadaye akiwemo Dumba. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 19. Mbali na kuwa watu wengi walikuwa wakimpa majina mbalimbali, D Dumba ana watoto wawili, wa kiume na wa kike, Ali Barak pamoja na Tyler Faye. Watoto wake hao aliwapata na mrembo kutoka nchini Burundi ambaye makazi yake ni huko nchini Canada. Dumba pia ni msomi, alisomea masuala ya ujenzi. Sasa ni miaka takriban mitatu akilip sync nyimbo mbalimbali na imekuwa si kazi ngumu kwake akiwa na lyrics, maana ana uwezo wa kuimba lugha zaidi ya 5: Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kirundi, Kinyankore, Kiganda pamoja na Kinyarwanda. Mwanzoni alikuwa akitumia muda wa siku 2 ili kuweza kuurudia wimbo, na sasa anatumia muda wa masaa 2 pekee kwa wimbo wowote. Miongoni mwa watu ambao anawashukuru Dumba, amekuwa akilirudia jina la Jacqueline Wolper kwamba aliplay pati kubwa sana ili Dumba kuwapata followers wengi wa kwanza wa hapa Tanzania. Na hiyo ni baada tu ya Wolper kupost video ambayo aliyokuwa akiuimba wimbo wa La Vie wa kwake Tanasha Donna akiwa pamoja na Mbosso, akitumia akaunti yake ya Wolper Stylish, akawa ameshare video yake hiyo ambayo alikuwa akilip sync wimbo wa Tanasha Donna pamoja na Mbosso. Ndiyo ilikuwa mwanzo wa kuwapata followers wengi wa hapa Tanzania, na sasa ana zaidi ya followers 300,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Dumba amekuwa akilip sync nyimbo mbalimbali za upcoming artists, mpaka mastaa mbalimbali wamekuwa wakishare video akilip sync nyimbo zao, na imekuwa na mchango mkubwa sana kwa hawa wanamuziki wachanga, na ndiyo ilikuwa target yake kwamba alikuwa anataka kuwapa support wanamuziki wachanga uwe kama mchango wake kwenye career zao. Je, umekuwa ukikutana na video za Muzafaru maarufu kama D Dumba wa nchini Rwanda akilip sync nyimbo mbalimbali? Umekuwa ukizipokea vipi? Na wewe ni miongoni mwa mashabiki zake? Na vile vile nitapenda kuyasoma maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, kisha usisahau kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.